Msanii Ali Salehe Kiba yupo nchini Kenya ambako alitangaza tour yake ya huko Kenya akisherehekea ama akiadhimisha miaka 20 akiwa katika game ya Bongo Flava. Ni miaka ambayo si ya kitoto, ni miaka ambayo inahitaji pongezi na heshima kubwa sana. Lakini kuna habari mbaya kumuhusu, ni kutokana na kwamba mapema kabisa mchana wa leo akaunti yake ya YouTube imedukuliwa na watu, na bahati mbaya zaidi waliodukua wamefanya vitu ambavyo si rafiki kwa upande wake. Sasa ni wazi kabisa kwamba akaunti ya YouTube ya Bongo Flava, Bongo Flava icon Bwana Ali Salehe Kiba yenye subscribers zaidi ya milioni 1 imedukuliwa na watu wasiojulikana na kuibadilisha jina. Wadukuzi wameipa jina la kampuni ya Tesla ambayo inamilikiwa na bilionea na mfanyabiashara mkubwa kabisa Elon Musk, ambaye huyu ni namba moja kwa wafanyabiashara duniani saizi kwa watu wenye pesa, lakini pia na wanaenda live huku pia wakiwa wamezuia ama wamefunga ulimwengu wa comments. Tukio hili tunafahamu kwamba si mara ya kwanza kwa watu kufanya hivyo, lakini pia ni si watu wa Alikiba si mtu wa kwanza kutokewa na jambo kama hili. Wasanii tofauti tofauti wamekutana na changamoto kama hii. Kwa mfano Harmonize aliwahi kukutana na changamoto za kupunguziwa baadhi ya nyimbo, lakini bahati nzuri akaunti yake ikawa salama. Tukashuhudia Diamond Platnumz ikabebwa akaunti yake na wasanii wengine kibao kina Vanessa na nini, walibeba akaunti nyingi sana kwa wakati mmoja, na watu ambao waliidukua akaunti zao wanaendana ni sawa sawa na alama ambayo wameiweka hapa. Bahati mbaya zaidi kwa upande wa Alikiba, nyimbo zake nyingi sana ambazo alikuwa amezipakia katika ukurasa huo zimeshushwa zote na wameacha nyimbo mbili tu, Aje Remix pamoja na Seduce Me, kitu ambacho ni hatari mno. Bahati mbaya hizi nyimbo zawezekana zikawa zimefichwa au zimefutwa kabisa kwa maana ya kutolewa katika ukurasa wake, jambo ambalo litakuwa ni hatari sana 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 kwa Alikiba, kwa sababu ni ukurasa ambao kwa upande wake ni heshima kubwa, na maana nyimbo ambazo zimeachwa ni zile tu zilizokuwa zimepandishwa katika Vevo account ya Alikiba, lakini ambazo zilikuwa YouTube moja kwa moja zote zimeshushwa. Ni habari mbaya kuwahi kutokea katika ukurasa huu, na album yake ya Only One King pia yenyewe kuna jambo ambalo wameizuia. Kwa mfano kuna cookie ambao wameiweka hapa, anasema this site uses cookie for performance analytics and personalization which help us to improve our sites and provide you a personalized content. You may choose to set cookies preferences to the further management your account cookies. For the more information please contact hiyo hapo, jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba jamaa hayuko na access kabisa ya akaunti yake. Poleni sana Kings Music, lakini pia pole kwa mashabiki wa Ali Salehe Kiba, pole kwa wapenda mziki mzuri na pole kwa kiwanda kizima cha Bongo Flava nchini Tanzania. Hii ni Hatua TV. Una kipi cha kuzungumza? Acha comment hapo, usahau turn on notification. Hatua TV with you everywhere.